Yes, bana, Young Africans mchezo wa kwanza wamevuna alama 3 na magoli 2 dhidi ya Kagera Sugar ugenini. Wilson John ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema Prince wa Tanzania anavyozumu Prince Dube, anavyomzumu Prince Mpumelelo Dube, si mwingine ni Clement Mzize. Hivi Prince Mpumelelo Dube anahitaji nafasi ngapi ili kufunga? 2, 3, 4 au 5? Hii ni swali kwa kila mtu ambaye aliweza kuitazama mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Kaitaba atakuwa anajiuliza. Prince Mpumelelo Dube alitakiwa kwenda mapumziko na hat-trick, tena baadhi ya nafasi alizokosa Engineer Hersi Said unamkuta kwenye kibendera akishangilia. Swali linabaki, he is clinical enough kwa ambavyo Young Africans wanategemea wakati wanamsajili? Takwimu zake akiwa Azam FC zinamkataa na kuongeza wasiwasi. Ni mechi ya kuisahau haraka sana kwa Prince Dube, lakini mechi ya kumbukumbu kwa Prince wa Tanzania. Kwa hali ilivyo, Prince Dube ndo mshambuliaji kinara wa Young Africans, lakini Prince wa Tanzania Clement Mzize amesema yupo tayari kama Dube na akisinzia sinzia atafanya kazi yake. Clement Mzize amefunga kwa vori maridhawa, tena kwa shuti kali la kwanza on target tangu ameingia kuonyesha anaimarika kila siku. Miguel Gamondi alikuwa anaishambulia Kagera Sugar wakatamiwa akitumia mfumo wa 3-2-5 kwa sababu ya ubora wa Chadrack Boka kuitawala peke yake ile flank ya kushoto. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job wote walianza kama sehemu ya mabeki watatu wa nyuma kwenye 4. Hapo ni Mudathiri na Aucho ambao walisimama wawili. Kwenye hawa watano mbele ni Prince Dube, Pacome, Maxi, Stefan Aziz Ki, Chadrack Boka. Baadaye aliingia Chama Clatous na Pacome Mzize nje, akaingia Mzize, aliingia Chama kwa Pacome, Mzize kwa Dube. Mwalimu Paul Nkata wa Kagera Sugar hakuwa na majibu kwa kipindi cha kwanza, ilikuwa ni mechi ya upande mmoja. Kipindi cha pili Paul Nkata alifanya mabadiliko ya kumtoa Manyasi na kumuingiza Bukenya. Maana yake Chiro Mkama na Bukenya kama mabeki wa kati na Solo Kapama alisogea kwenye kiungo na Kagera Sugar ikaanza kuonekana kama timu ya NBC Premier League tena. Katika watu wameahidi na wameathirika sana na ubutu wa Prince Dube leo ni Stephen Aziz. Alikuwa na nafasi ya kupiga hat-trick ya assist leo. Wakati wa usajili, Aziz Ki aliahidi yupo tayari kumsaidia Prince Mpumelelo Dube kufunga, na kwenye hilo ameonyesha nia, anaweza kuitimiza ahadi yake msimu huu. Prince Dube anapaswa kuongeza ufanisi zaidi katika matumizi ya nafasi ili aweze kuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John ORUMA akichambua mara baada ya mchezo wa kutamatika Young Africans dhidi ya Kagera Sugar wakatamiwa wa Kaitaba wana.